Kila mmoja ana mawazo na mipango tofauti tofauti, sawa. Na hata kwenye ujenzi pia kila mmoja ana mipango yake. Kuna mwingine anatamani au amepanga kujenga nyumba yake kubwa yenye vyumba vitano, mwingine anataka ya vyumba vitatu, na mwingine anataka ya vyumba viwili, mwingine anataka ajenge ghorofa, anataka ajenge ghorofa ya vyumba sita, mwingine anataka ajenge nyumba tu ya kawaida dogo dogo ya vyumba viwili au chumba kimoja. Sasa kwa nini natakiwa nikwambie wewe uwe makini sana? Nakwambia hivi, kila kitu kina muda wake, na unaweza ukajikuta kwamba unaendelea kujitafuta, lakini kwa wakati huo ndio wakati ambao tayari umeshajipata, ila wewe unashindwa kutambua hicho kitu. Sasa nataka nikushauri kwa wewe ambaye umekuwa ukiwaza kujenga na mpaka sasa umepanga, nikwambie tu ya kwamba umri unaenda, umri hausimami. Sasa kama umekuwa una mawazo ya kujenga nyumba kubwa na unahisi kwamba hauwezi ukaijenga haraka kama ambavyo umekuwa ukitarajia na hauwezi kujenga kwa muda mwafaka ambao utakufanya wewe uame kutoka kupanga mpaka kuishi kwako, hebu anza na hii kwanza. Kuna watu mtu amepanga katika nyumba yake yenye chumba kimoja na sebule, lakini mtu huyo ana mawazo ya kujenga nyumba ya vyumba vitatu. Ana uhakika kwamba napiga mahesabu ndani ya miaka miwili mitatu minne niwe nimekamilisha ujenzi huu. Ndugu yangu, yaliyo ya kesho anayajua Mungu peke yake. Kama unaweza kujipata, unaweza ukatengeneza nyumba ya namna hii yenye sifa zile zile kama ile ambayo wewe umepanga. Baada ya hapo sasa ukaanza kujipanga kujenga nyumba kubwa ukiwa kwako tayari. Hii ni nzuri zaidi, na ramani ambayo nimekuletea hapa ni ramani ndogo, simple na ya kisasa kabisa. Hii inatumia bati chache, mbao chache mno. Jengo lina upana wa mita 8 na urefu wa mita 6.8, ikiwa na sebule kubwa, jiko, choo cha public pamoja na chumba cha kulala. Kama ambavyo unaweza kuona mpangilio wake umekaa hivyo hapo. Jengo letu lina porch moja au eneo la kuingia. Nafikiri katika muonekano wa picha utakuja uitizame vizuri sana. Na kama utatumia tofali za blocks kwa boma, jengo linatumia tofali 1000 peke yake. Naposema boma namaanisha kwamba kutoka usawa wa slab au usawa wa sakafu kwenda juu mpaka unapokwenda kumaliza jengo hili hapa. Ramani ndio hii hapa mnaiona hapa. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakizoea kuzidukua hizi ramani, ni kwamba ramani ikiwa hivi, utakapoenda kujenga kuna asilimia kubwa sana ya ukikosea, kwa sababu tayari haufahamu vipimo vya jengo kwa upande wa ndani. Sasa kama unahitaji vipimo vya jengo kwa upande wa ndani, unaweza ukatucheki kwa namba ya simu itaonekana hapo chini, na sisi tutaweza tukakupatia ramani hii. Lakini kama unahitaji ramani zingine nyingi, iwe either ni ramani ya tofauti kama ambavyo unaiona hii, au ya tofauti na hii ambayo unaitazama hapa, pia unaweza ukatucheki na tukakuandalia ramani hii vizuri sana. Hizi ni picha za muonekano wa 3D zinaonekana hapo katika engo zote, na jengo letu hili ni dogo, linavutia kwelikweli. Hili ni jengo ambalo unaweza ukalijenga kwa wewe ambao unataka kuanza maisha, lakini pia kwa yule ambaye tayari anataka kujenga nyumba hizi kama sehemu ya biashara, kwa nyumba za kupangisha. Ni apartment ambazo zinajitegemea zikiwa zimekamilika kabisa. Sawa. Kuna watu wamekuwa wakiweka maoni mbalimbali katika peji zetu, hasa tunapokuwa tumeweka ramani za namna hii. Mtu anasema kwamba kwa nini choo kipo karibu na jiko? Kama mmeanza kutazama hapo, mnasema kwamba choo kipo karibu na jiko, huoni kama itakuja kwa usumbufu na nini nini? Mimi naweza nikajibu swali hili kiurahisi sana. Ni kwamba kwanza unatakiwa ujue nyumba hii ni ya vyumba vingapi. Ukishajua nyumba hii ni ya vyumba vingapi, utajua nyumba hii itakuwa ina idadi ya watu wangapi ndani yake. Sasa baada ya hapo sasa utakuja kujifikiria, je, kutakuwa na mpishano wa aina gani kutoka jikoni kwenda sebuleni, au kutoka sebuleni kwenda jikoni, kutoka chooni kuja sebuleni, kutoka sebuleni kwenda chooni, au kutoka chumbani kwenda chooni pia. Lakini ili kuhakikisha kwamba jengo linakuwa ni unit na ni apartment ambayo inaweza kumfanya mtu akawa huru pia na akaweza kupokea hata wageni ambao wanaweza kuja kumtembelea hapo. Jengo letu lina choo cha public peke yake, haina master. Na tunaweza kufanya hivi kwa kufanya kwamba hata mtu atakayekuwa ni mgeni au amekuja kutembelea jengo hili anaweza kutumia choo chako hicho. Kwa hiyo hapa unaweza kuona namna gani ambapo mpangilio huu ulivyo. Sawa. Picha za muonekano wa 3D zinaonekana katika kila engo. Nafikiri umeweza kuziona na zitaendelea kuonekana mpaka pale ambapo tutakuwa tumemaliza na muonekano wa paa au muonekano wa juu. Eneo ambalo tumeweza kuandika cabinet ni eneo ambalo unaweza kuweka kabati la nguo, na kwa sababu eneo ni la tosha, ni kubwa, unaweza kuweka kabati la nguo na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinahitajika kukaa katika chumba chako. Kumbuka Ramani kama hizi huwa sishauri sana mtu kujengea kabati ukutani, kwa sababu trends zinatofautiana na wakati pia unatofautiana. Itafikia wakati ambao utahitaji kutumia kabati la kawaida ambalo sio la ukutani. Sasa ili uweze kama umeshajengea itakulazimu kubomoa ukuta. Sasa kubomoa ukuta kunaweza kukaathiri ubora wa jengo lako. Kwa hiyo ni vyema ukaacha eneo likiwa wazi, ili sasa baadaye sasa ndio unaweza ukawa unabadilisha makabati yako. Ujue sasa unaweka kabati hili au unaweka kabati lingine la tofauti. Itegemea na wewe unakuwa unahitaji kuweka kabati la namna gani kwa wakati huo. Hivi ndivyo ambavyo jengo letu linaonekana, ni zuri na la kisasa kabisa, na likiwa na mpangilio mzuri wa kila kitu ambacho kinahitajika katika jengo la apartment ya chumba kimoja. Jengo letu hili linamwaga maji nyuma moja kwa moja, kwa hiyo hata juu ya nyumba hakuna mikondo ya maji mingi. Hii inafanya jengo letu hili kutokuwa na hatari ya kuvuja na haitahitaji maboresho ya mara kwa mara, kwa sababu unapokuwa na jengo linamwaga maji moja kwa moja nyuma, huwa inafanya maji yasiwe na mkondo kutafuta mikondo mingine. Kwa hiyo unaweza kukuta kuta haziroani sana na kufanya jengo lako linakuwa kavu, linakuwa salama kabisa, kwa sababu maji yanakuwa yanaenda nyuma moja kwa moja kama ambavyo unaweza kuona hapo. Lakini tutakuja kukuonyesha kwenye upande wa juu kabisa, unaweza kutazama bati linamwagaje maji kwa upande wa nyuma. Sasa ukiangalia kwenye upande wa mbao katika jengo hili utatumia mbao 16. Hizi mbao za kenches ni 16, lakini pia kuna mbao 4 za fascia boards ambazo zinakuja kukaa kwa upande wa nyuma huku, na zile mbao ambazo zinabebana. Nafikiri kwa wale ambao ni mafundi wananielewa zaidi ninapokuwa nazungumza hivi. Tofali za blocks utatumia tofali 1000, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma ni tofali 3500. Kwa hiyo tofali 3500 unakamilisha jengo hili kama ambavyo unaweza kuliona hapa kwenye usawa wa kutoka kwenye usawa wa msingi kuja kutoka kwenye usawa wa msingi kwenda chini. Hiyo huwa inategemeana na shape ya kiwanja. Kwa hiyo unaweza ukatumia zaidi au ukatumia kidogo, kwa sababu watu wengine wamekuwa na mahesabu ya kutumia mawe, hiyo huwa hatujadili sana. Kwa hiyo unaweza kuangalia ramani hii ina chumba kimoja ambacho ni single, choo cha public, sebule kubwa pamoja na jiko lake. Jengo letu ni la kisasa, lina muonekano mzuri wa kisasa kabisa kwa wewe ambaye unahitaji jengo hili kwa ajili ya makazi ya kawaida, lakini pia kwa ajili ya apartment, kwa ajili ya kupangisha, basi hii inakufaa na hautakaa kinyonge. Hata kama umetoka kwenye kupanga sasa unahamia kwako, ni kwamba hata wageni pia watakuja kukutembelea kutokana kwamba sasa unaishi kwenye sehemu ambayo ni amazing. Pia inaweza ikafanana pia na sehemu ambako ulikuwa umepanga. Huu ndio muonekano wa bati kama ambavyo unaweza kuona, maji yanamwagika nyuma huko ambako unaona hakuna ukuta kabisa, ndiko ambako maji ya huko ambako unaona hakuna ukuta kabisa, ndiko ambako maji yanamwagika. Kwa hiyo hii ndio ramani ambayo nimekuja kukuonesha leo na nimetaka kukuelezea kila kitu. Nafikiri utakuwa umeelimika na umepata kuelewa ni nini ambacho nilikuwa nimekuletea hapa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Hello, mambo vipi? Niko hapa kuwaletea habari njema kuhusiana na ramani za nyumba. Ewe mteja unayetafuta ramani ya nyumba ili upate muonekano mpya wa nyumba yako ya kisasa, hivyo basi sisi Makazi Mpanda tunajishughulisha na uchoraji wa ramani wa nyumba za kisasa. Tunapatikana mkoani Katavi Mpanda. Pia katika peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube tunatumia jina la Makazi Mpanda. Kazi zetu tunaziposti huko kila siku. Hivyo basi inakupasa utembelee katika peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram tunatumia Makazi Mpanda, Facebook Makazi Mpanda, Twitter Makazi Mpanda, na pia YouTube tuna chaneli yetu ya Makazi Mpanda. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku. Kwa endapo ukitembelea peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, kuna nambari yetu ya simu ya WhatsApp 0758 260 690. Hivyo basi uta screenshot hiyo ramani na utatutumia kwa kupitia hiyo nambari yetu ya simu. Narudia tena 0758 260 690. Pia tunatoa ushauri masuala ya ujenzi, tunatoa ushauri pia. Asanteni sana. Mimi ni Mwanaisha Haruna wa Makazi Mpanda, karibuni sana na nashukuru sana.